Naeleweka eh? Tuna meseji nzuri sana. Tunatoa ujumbe mzuri sana. Nilikuwa namsikiliza profesa hapa, Profesa Bakari, nilikuwa namsikiliza Profesa Janabi na maprofesa wetu na watumishi. Hata niliona klipu moja ya Dr. Subi na watu wengine, Dr. Ama kila siku anatengeneza message, lakini message zile zingine za wale watu wengine wa ajabu ajabu zina viewers wengi kuliko message zetu zenye message nzito. Ni lazima tutafakari wakati mambo ya uongo yanawafikia watu kwa kasi, ni namna gani tutaongeza spidi ya kufikishia watu meseji za ukweli kwa kasi. Hatuwezi kujua hivyo kwa sisi madaktari kujifungia wenyewe na manesi. Hatuwezi kufanya hivyo kwa maafisa afya wa famasia, sisi watu wa Wizara ya Afya, sisi wenyewe kwa kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo kwa walimu wenyewe kujifungia. Kuna watu waliosoma tasnia ya kuifikia jamii, tuwatumie ili watusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii. Au hiyo imekaaje ndugu zangu? Lakini wadau ni waombe, wadau ni waombe, wadau ni waombe, wadau naendelea kuwaomba leo na kesho, tuwaombe mtusaidie kupata resources za kutusaidia kuwafikia sasa wananchi. Mtusaidie resources, tunataka message nzuri za kisayansi zinazotolewa kwenye midahalo mizuri kama hii midahalo, message nzuri ambazo zinatolewa na wataalamu wetu za kutoa elimu. Tunataka hizo message zitoke Dar es Salaam, zitoke Dodoma, zipelekwe mikoani. Message hizo hizo bila kubadilisha ziende mawilayani, ziende kwenye maredio ya kule vijijini, hata zile redio zinazoongea Kisukuma, zinazoongea Kimasai, zinazoongea kabila lolote, kila mtu afikishiwe ujumbe kwa lugha anayoielewa. Na vile ziende kwenye redio za dini. Makanisa yetu, misikiti yetu ina redio, ina vyombo vyake vya habari.